Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiki ni kipindi cha hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii imezoea kusikia hatari lakini hawaelewi. Tumebakia kusema Mungu ni mwema tu, si ndio? Sasa nawaambia itafika mahali hamtamuona Mungu ni mwema. Mimi nakwambia hii ni dunia nzima. Tunasema ni mwema. Ni mwema sasa. Itafika wakati watu hawataona wema wake, bali wataona upanga. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema ili watu wajirekebishe. Kipindi cha Nuhu watu walimuona Mungu ni mwema tu. Walikuwa wakimcheka Nuhu anajenga safina. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia? Lakini ilipofika mwisho watu waliona ubaya wa Mungu. Waliona mapigo. Wanadamu, mataifa, itafika wakati hawataona wema wa Mungu tena. Hiki ni kipindi cha neema, kurejea kwake. Watu wanamchezea chezea Mungu, hata watumishi wanamchezea chezea Mungu. Mimi nakwambia wamrejee. Itafika wakati hawataona wema wake, wataona upanga. Hata na wewe unayefanya uchawi, wacha. Watu wote ambao hawaokoki, mimi nakwambia itafika wakati hawataona wema wa Bwana. Kwa hiyo usijitie kwamba ninakwenda mbinguni bila wokovu, huendi. Nakwambia msimchezee Mungu. Ni mwema, ametuletea Yesu. Yesu kaja hapa ili kwamba kufanya mambo si tupone, halafu bado anapuuziwa, hakuna kuokoka. Nawaambia inafika wakati soon wema wa Mungu unaondoka. Hey, Mungu mwema. Usiokoke, tunakuombea wote nyie ambao mnakataza watu wasiokoke, halafu mnawazika hivyo hivyo, nyie mtapigwa. Upanga upo. Kama ulikuwa hujui, jirekebishe. Sijaja kuja kucheza hapa, ni kuleta injili yake anavyotaka yeye, na wewe unavyohitaji lazima nikunyanyue. Usikutane na ubaya wa Mungu. Siku ile ya mwisho mimi nakwambia itafika wakati, saa ile ambayo wewe unakata roho, kama hujatengeneza na Mungu, ubaya wa Mungu utapambana nao. Mimi nakwambia sidanganywa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia dunia watu wanateseka. Wanateseka kwa sababu hawajui kweli. Na wengine wanawafundisha kuwa vichwa ngumu, hakuna kuokoka mpaka ufe. Mimi nakwambia anayekuambia hivyo yeye ameshakufa, yeye ameshapigwa na Mungu. Unajua siku ile ya mwisho Yesu anasema, utaniambia mimi nilikuwa nakaa kanisani, mimi nilikuwa nafanya, atakwambia sikujui, sikujui. Je, hilo jambo Yesu akikwambia ni vizuri au libaya? Ndivyo mnasubiri siku ile ya mwisho. Yesu anarudi anachukua watu wake kwenye hukumu. Mimi nilikuwa, atakwambia sikujui, sikujui. Ndipo utaona ubaya wa Mungu. Ni bora mwanadamu, lakini yeye ni wa neema. Wanangu rejeeni, njooni. Makanisa acheni kuchukua pesa za watu, matapeli wanaendelea vichwa vigumu tu, shauri yao. Okokeni kama mwanangu nilivyoonyesha. Mna vichwa vigumu, mnaingizwa kwenye vikombe, ole wenu. Ngojeni, ngojeni, upanga unakuja. Mnaingiza watu kwenye visima, mnawabatiza kwa majina lenu, mnabadilisha neno la Mungu. Ni kama Nuhu alivyotumwa na Bwana, tengeneza safina. Wewe wanamcheka, wanamcheka. Nicheke sana Hebroni, na hiyo maneno utakumbuka. Ninakuombea isikukute wewe. Ameniita yeye, amenituma nikueleze. Unacheka cheka, wala unisaidii chochote, unipe hewa. Wewe ni takataka tu. Nasema wote ambao msikilizi Mungu, kuenda sawa sawa na injili ya Mungu, naona ni takataka. Nimesema Nabii Hebron. Sema amen. Hivyo Mungu anaona ni matakataka. Hakuna chochote. Mungu aliyeniita nikuombee usimame. Na nina hakika utasimama na utafika. Mambo ya kutishwa tishwa, tunakutenga, wakatengwe, waende zao huko. Lazima upate haki yako. Nitakuombea. Rejea, rejea, rejea. Ubaya wa Mungu unakuja. Ubaya unakuja. Mungu Mwema, unaendelea na dhambi, wacha. Na hizi injili za ajabu ajabu za uongo uongo siku hizi za kutiatia moyo, haleluya, mpendwa, mpendwa, hata mvuta bangi wewe unapendwa na Mungu sasa hivi. Lakini ule mwisho wake ukikata roho sijui utapita wapi. Time ni sasa. Oh, mimi siendi pale, nasema bora yako unaosikiliza, hata usipokuja watakuja wengi. Mimi ni wa mataifa yote, si wa Tanzania tu, wa kila mtu. Ndio neema amenipa, lakini usiige, maana hajakwambia wewe. Na kama unaiga utaweza. Mungu akisema yes, nobody can say no. Anasema nini? Anasema nini? Anasema nini? Logeni tu, alogeki mtu hapa, mtakufa nyinyi. Hata anayekuroga wewe. Ubaya wa Mungu. Maono, kitabu hiki chote ni kuonya tu, kuonya tu, kuonya. Okokeni mkabatizwe kama Yesu, msibadilishe neno la Mungu. Wakisema, mimi nakwambia watapigwa watu pamoja na majoo, pamoja na matai, pamoja na magunia, pamoja na mashuka. Mimi nakwambia watapigwa. Rejeeni katika neno, msivunje sheria ya Mungu. Amekaa tu amepozi, hasira yake ho ho. Ndio maana mwanadamu anasema yeye akipewa asimamie dunia mara moja anaangamiza. Mungu kuna wakati ataachia ubaya. Mungu ni mwema tu, najitia moyo, mtaki kuacha kufuata injili ya kweli. Siku ile inakuja, utauchukua wema, utauchukua ubaya. Ndio siku ya malipo. Nakufa na dini yangu ya ubatizo wa kikombe. Siku ile inakuja, Mungu atakwambia mimi sikuleta kikombe, sikujui, sikujui, kwenda zako huko. Ndipo utaona siku hiyo Mungu akijibu, utaamini. Ndio huyu Mungu nasikiaga ni mwema, ni mwema mbele za Mungu, kwenda huko na masanamu yako, ndipo utajua yeye si mwema. Ni mchungaji, oh, mimi nilikuwa nachangisha pesa kanisani, mimi mzee wa kanisa nilikuwa nafanya udalali 1000 mara ya kwanza. Sikujui. Mbele za Mungu ni ubaya ubaya. Nabatiza watoto wadogo, sikujui, ondoka. Mimi Bwana sina mpaka. Mpaka wake ni Mungu katika anavyotaka. Nataka Mungu acheke, afurahi tu, kumaanisha shetani akome. Mungu ni mzuri. Hiki ni kipindi cha amani. Hana rais, hana tajiri, hana mfalme. Tazama kina Herode walifanywa nini? Sasa rejeeni. Mungu si mwema siku zote. Sasa hivi ni mwema kwako, akikupa neema umrejee. Bahati mbaya umekata roho, hujamkamata yeye, utashangaa. Wanaokuambia mpaka ufe, my friend, utaangamia. Umenielewa? Na siku ile ya mwisho utaona ubaya wa Mungu. Na wengine nasikia sauti kutoka mbinguni, ameanza kuwaonyesha ubaya wake. Ameanza, mimi siwezi kuzuia. Yeremia akasema, nimekwambia sema, sema, nasema. Msiyashangae. Mungu atafanya ubaya na wanaochezea injili yake. Ni dunia nzima na imeanza. Baba, nimemaliza. Rejeeni kwake. Ubaya wa Mungu usikukute. Wewe mchungaji unaichukua chukua hela, acha ujangili, acha kuchangisha watu, acha uwizi. We ni pepo, wala usimsingizie Mungu wa mbinguni. Haleluya. Siku hiyo inakuja, ubaya wa Mungu utauona. Sasa usikukute wewe. Ubaya wa Mungu mimi sijui, kila mtu atafanywa anavyojua yeye. Haleluya.